Naam, tayari nyimbo ya Zuchu ambayo tunaona ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii inaenda kwa jina la Bado Nakupenda. Ngoma hii tunaona Juma Lokole yumo humo ndani, lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonekana Juma Lokole ameonekana kama miongoni mwa characters ambao wapo katika hiyo ngoma mpya ya Zuchu. Sasa ukiangalia vizuri ni kwamba ngoma hii message yake anamwambia Diamond Platnumz kwa sababu ukiniacha Lokole atanicheka na vitu kama hivyo. Lakini pia uhusika wa Juma Lokole katika video hii unaona kabisa kwamba Juma Lokole pamoja na Zuchu hapo nyuma, kwa message ambayo tumeipata kwenye hii ngoma ni kwamba Zuchu ni kama alikuwa ana ugomvi na Juma Lokole, lakini ugomvi wao unaonekana umekuja kufikia tamati na inaonekana kabisa kwamba kuna chokochoko kwenye familia ya Diamond, ambapo inaonekana hawa naweza kusema kwamba familia Simba, Esma Platnumz, Mama Dangote, Juma Lokole, Idi Santos, Ricardo Momo, Romy Jones na wengineo, ni kwamba hawampendi Zuchu. Hawampendi Zuchu, sio kwamba hawampendi tu, bali hawataki kabisa kuwa na Diamond. Maanake mahusiano na Diamond pamoja na Zuchu kwa wanaona kama ni haramu. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba Zuchu amejaribu kuwaziba midomo. Ameziba midomo wale walikuwa wanamchukia, lakini pia wale ambao walikuwa na pengine kulikuwa na ugomvi kati yake pamoja na Juma Lokole. Na ametumia nafasi hii kuhakikisha kabisa kwamba anamaliza tofauti zake na baadhi ya wanafamilia. Sio wote, lakini baadhi. Tunaona kwa upande wa Lokole inaonekana mambo ni super. Hapo amelipwa pesa nyingi sana. Lakini kingine ni kwamba Juma Lokole ameonekana kufurahishwa na Zuchu kumtumia katika video yake. Kwa sababu mtu anaweza kukushirikisha kwenye kazi yake lakini hujapenda. Ukaona kama amenitumia ndio, lakini kwa ajili tu ya kazi yake iende apate hela, lakini mimi bado sikubali. Lakini kwa upande wa Juma Lokole sio hivyo. Amelichukulia hilo swala kama positive na ameshare ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaandika, haya wambea, mlikuwa mnaturoga, dawa zenu zimeisha na wimbo tumetoa, twendeni YouTube. Manake kuna wambea ama kuna wachawi ambao walikuwa hawataki Zuchu pamoja na Lokole wazungumze. Kuna wakati mwingine Zuchu anasema kwamba akiachwa na Simba Lokole atamcheka. Of course sio Lokole tu, kuna watu wengine nyuma ya pazia ambao wangemcheka pia. Sasa baada ya Juma Lokole kuonekana katika video mpya ya Zuchu, mmoja kaandika, Juma mganga wako fundi, haya yote kayataka Vanessa kuacha muziki, tunaambiwa vitu vya ajabu. Vitu vya ajabu kwa kweli. Mmoja kaandika, ni kama mlikuwa mna support muziki wa Vanessa, kwani umeshikiwa gani? Lazima usikize muziki wake. Mabosi, mmoja kaandika, tutaambia nini watu sisi, fanyeni kazi wasanii. Mmoja kaandika, Juma naomba namba za mganga wako. Maana yake mganga wake ni fundi. Kwanza tu kufanya kazi na Zuchu sio mchezo, kwa sababu Zuchu anataka mtu ambaye kiukweli yuko very serious, lakini pia ana maana yake kwa mtumia Juma Lokole, kwa sababu kuna vitu ameviona kwa Juma Lokole na sio mtu ambaye anamchukia. Na kuna wakati mwingine akiuliza maswali anakwenda kuongea vitu real, lakini pia fact, lakini kwa namna moja ama nyingine wanatafutana behind the camera na wanacheka na kupiga story na kushare stories hapa na pale pasipo kuonyesha chuki ya wazi ya aina yoyote. Kwa upande mwingine ni kwamba Zuchu amemtumia Juma Lokole kama zawadi kwa mashabiki zake, lakini pia kama kufikisha ujumbe kwa wale wabaya wake. Sasa basi watu wanasema kwamba mganga wa Juma Lokole ni fundi, kwa sababu inasemekana kwamba Juma Lokole pamoja na Zuchu walikuwa na ugomvi mzito sana, kiasi kwamba Zuchu ashia kusema kabisa kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamzungumzia vibaya kwenye redio ya Wasafi, na ni watu ambao kila mada ni Zuchu, kila mada ni Zuchu. Sasa kutokana na mada nyingi kuhusishwa Zuchu, basi Juma Lokole ndio inaonekana kabisa kwamba kuna moja ama nyingine ni changamoto, ni tatizo. Ni tatizo. Sasa mmoja kaandika, Juma tunakuja wewe na Shemtosi lenu moja bana. Wimbo hauna hata mvuto. Sasa mbona naficha hiyo mimba? Mmoja kaandika, unataka kuanikie kwani imekuwa mahindi? Kwani uliambiwa wako ni mmoja kaandika, unataka kuonyesha wewe ili iweje? Mmoja kaandika, sasa wewe Lokole nani akoroge kusumbua ganga tu na maustazi?
YouTube mtaenda nyie, sisi bado tupo bushi na kazi. Manake watu sasa hivi wameamua kufanya kazi, kwa hiyo nyie kama kwenda YouTube nendeni wenyewe, lakini watu wameamua kwenda kazini, shambani kwenda kulima. Na kweli kipindi hiki cha mvua basi watu wanafanya shughuli za kilimo na wasanii waendelee na mambo yao ya sanaa na wananchi wanaendelea na mambo yao ya kuimba. Mwingine akaandika vina muda basi huyo Zuchu alivyo na makasiriko Diamond akizingua na nyie mjiandae. Au sio bwana, mjiandae kwa vichambo. Au vipi bwana, kwa sababu Diamond akizingua pengine hawa ndio sababu. Mwingine akisema wenzako kama mmoja kaandika kwamba ila Lokole huna lolote, sema mmemkuta huyu mtoto kaweka haweki vitu moyoni. Yaani manake Zuchu sio mtu kuweka vitu moyoni. Of course kwa wanaomfuatilia Zuchu, Zuchu sio mtu ambaye anaweka vitu moyoni. Ni mtu ambaye kiukweli ana vitu vingine anaweka kando, anaweka pending, lakini kama angekuwa anaweka vitu moyoni basi kiukweli mambo yangekuwa magumu. Lakini nakumbuka ile kauli ya Lokole anasema kwamba kwa upande mwingine Zuchu haelewi. Sisi tunapenda sana utani. Kama familia ya Simba wanapenda sana utani. Kwa hiyo yeye akichukulia vitu negative, kila kitu akichukulia negative, kwa kweli atakuwa hajawazoea, lakini pia atapata tabu sana, kwa sababu ni watu wa utani na ni watu ambao kiukweli wanapenda mitikiso, kutikisana ndani ya nyumba, matashititi, kuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii, purukushani za hapa na pale. Kwa hiyo usipoelewa kodi, mwisho wa siku uta give up mapema, afu kisha give up mapema basi unakuwa umeachwa solemba, au sio bwana? Na kwa namna moja ama nyingine Zuchu akaelewa hiyo kodi kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukachukia tu, lakini watu wenzako wala hawana baya na wewe, bali tu wanakutikisa. Je, unatikisika? Kuna wakati kwenye maisha ya Zuchu pale katika familia ya Simba WCB Wasafi, kiujumla ni kwamba kuna wakati unamtega Zuchu, je, ana roho au sio? Je, ni mtu loyo? Hayumbishwi na maneno ya watu? Na kama anayumbishwa maneno ya watu inakuwaje huko mbeleni? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine pengine utakuwa labda wanatumwa na Simba kwamba mshtueni huyu. Sasa kama akitikisika, watu wanajua kwamba kwa upande mwingine Zuchu ni mtu ambaye anaendeshwa na maneno ya watu. Kwa hiyo pengine anaweza akachukua maneno ndani akapeleka nje. Kwa ni vitu ambavyo wanakuletea vimbwanga na vitimbi vya hapa na pale. Na Zuchu inaonekana kashika wini vyote. Kawini vyote, na inaonekana kabisa kwamba hataki utani. Inapokuja swala la mahusiano yake pamoja na Simba, ameonekana hana utani wa aina yoyote. Juma Lokole kafurahisha watu wengi sana kutokana na namna ambavyo amehusika katika video hiyo, lakini ni kama comedy fulani hivi, na pia watu wengi wamemsifia ile mbaya. Dondosha maoni yako kisha na bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.